Msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya General's Daughter, yaani binti wa jenerali ama binti wa mkuu wa majeshi. Nikukaribishe tu utege sikio lako tukaweza kujua, je, nini kilijiri? Maana tulipoishia ni pale jenerali mkuu anasema kwamba kuna kitu kimeibiwa. Sasa kama kuna mtu ambaye ameiba, basi mambo yasiwe mengi, ajitokeze tu, ni kitu gani hicho ambacho kimeibwa na ni nani ambaye amehusika na uwizi huo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu tusonge mbele. Sasa ngoja niliweke jambo hili kwa uwazi. Kuna mtu ameingia katika ofisi yangu wakati mimi nimetoka kidogo na kuiba bastola yangu. Kama umefanya hivyo, tafadhali pita mbele. Jenerali Nonman Bisare aliongea. Ha? Sote tulishangaa, maana tukio hilo lilikuwa kubwa sana na wala hatukulitegemea. Mnashangaa nini? Mnajifanya hamjui wakati mwizi yupo miongoni mwenu? Jenerali Nonman Bisare alifoka kwa ghadhabu kuu. Meja Jenerali Seshi, huyu mwizi yumo humu ndani na silaha hiyo bado imo humo humo kambini. Sasa kila askari akaguliwe katika chemba anayolala, Jenerali Nonman Bisare aliamuru. Basi wote tukazuia pale kiwanjani, huku ukaguzi ukianza kufanyika vyumbani. Wahusika wa chumba kilichokuwa kikaguliwa ndio ambao walikuwa wakiitwa, huku wengine wakisubiri pale kiwanjani kusubiri zamu yao. Tendo hilo liliendelea kwa muda mrefu. Hatimaye zamu ya chumba chetu kukaguliwa ilifika. Mimi na wenzangu tuliitwa. Tulikwenda kwa kujiamini huku tukiwa na amani moyoni, kwa sababu tulijua kwamba sisi hatukuwa wahusika wa jambo lile kwa asilimia zaidi ya 100. Basi tuliingia ndani ya chemba yetu, ukaguzi ukaanza kufanyika. Wakati wakaguzi walikuwa makini sana, wakiongozwa na Jenerali Seshi, sisi tulisimama tu kwa furaha tukilishuhudia zoezi lile. Afande, njoo uone. Askari mmoja aliongea mara baada ya kufungua godoro la kitanda changu. Askari wote walikwenda pale kwenda kushuhudia kile ambacho walikuwa wameitiwa. Macho yaliwatoka kwa kile ambacho walikiona. Kitanda cha nani hiki? Meja Jenerali Seshi aliuliza kwa ukali. Cha kwangu afande, nilijibu huku nikisogea mbele ya wenzangu. Kitendo cha kujisogeza tu, nilijikuta nimewekwa kati huku mitutu ya bunduki inanielekea. Sesi aliitoa bastola ambayo ilikuwa imehifadhiwa chini ya godoro la kitanda changu. Ilikuwa ni ile bastola Jenerali Nonman ambayo ilikuwa ikitafutwa. Ilinitoka bila kutarajia, huku wenzangu nao wakishangaa. Kumbe wewe ni gaidi? Sesi alifoka. Hapana afande, mimi siko kama ambavyo mwanidhania. Jambo hili limepangwa. Niliongea nikijitetea. Licha ya kuongea vile, lakini bado moyoni nilibaki na mshangao kwa sababu jambo lile lilikuwa haliwezekani hata kidogo. Mlango wa chumba kile ulikuwa umefungwa na ufunguo tulikuwa nao sisi. Hata iwaje itokee vile. Hebu funga pingu hawa wote na kisha tuende nao uwanjani, Sesi aliongea. Hapana afande, naomba hawa ndugu zangu usiwahusishe katika hili. Naomba mzigo wote wa lawama niubebe mimi, kwa sababu bastola imekutwa kwenye kitanda changu. Niliongea nikiomboleza. Ninyi nyote ni wamoja, funga wote na kisha twendeni, Sesi aliongea akionyesha kuwa anamaanisha kile alichokuwa amekisema. Niliona dhahiri jinsi ambavyo wenzangu walivyokuwa wakitetemeka pindi walipokuwa wakifungwa pingu. Hakika niliwaonea huruma. Niliona kama nilikuwa nimewaingiza katika balaa, ingawa nami sikulitenda lile kosa. Tulitolewa nje ya chumba kile huku tukiwa tumefungwa pingu mikononi nyuma ya migongo. Mitutu ya bunduki kutoka kwa maafisa wale makini wa jeshi lilikuwa limetuelekea kila kona. Askari wenzetu walikuwa wakishangaa pindi ambapo tulikuwa tukipelekwa pale uwanjani. Walijiuliza ilikuwa imewezekanaje ile wakati mimi nilikuwa naonekana ni askari mstaarabu sana na mwenye busara. Walibaki njia panda. Tulikwenda kupigishwa magoti mbele ya Jenerali Nonman. Machozi yalikuwa yakinilengalenga kutokana na tukio lile la udhalilishaji. Huruma yangu ilikuwa ni kwa wenzangu. Na ripoti afande, bunduki yako imekutwa chini ya godoro katika kitanda cha askari Wilson Julius. Meja ya Jenerali Sesi aliongea mara baada ya kupiga saluti. Wilson Julius ni nani? Jenerali Nonman aliuliza. Ni mimi afande. Sasa nataka wanyoshwe Mpaka waeleze wao ni akina nani. Hawa sidhani kama ni askari wa kawaida. Nataka waelezwe wametumwa na nani na lengo lao ni nini. Jenerali Nonman alifoka. Kwa mbali macho yangu yalimwona Jitu akiwa ni mtu mwenye furaha sana. Inaonyesha tukio hilo kwake lilikuwa ni faida kubwa sana. Na kweli ilikuwa ni faida kwake, kwani nilikuwa nimeanguka mbele yake pasi yeye kutumia nguvu yoyote. Meja Jenerali Sesi, sasa ni wakati wa kufanya kazi yako. Jenerali Nonman aliongea na kisha kuondoka. Wapelekeni chumba cha giza, Sesi aliongea. Hakukuwa na majadiliano zaidi, tulichukuliwa mzobe mzobe na kupelekwa huko katika chumba cha giza ambako hakuna hata mmoja wetu alikuwa akiufahamu. Tulipitishwa katika majengo kadhaa na baadaye tukafikishwa katika jengo moja ambalo lilikuwa na uzio wa nyavu. Jengo hilo sote tulikuwa tunajua kama ni karakana, kwa sababu ndani ya uzio ule kulikuwa kumeegeshwa magari mabovu ambayo yalikuwa yakisubiri kutengenezwa. Tuliingizwa ndani ya uzio ule na kupelekwa moja kwa moja mpaka katika jengo tulikuwa tukitizamana nalo mbele yetu. Mlango ulifunguliwa na kisha tukaingizwa ndani. Ndani ya chumba ambacho tulikuwa tumeingizwa hakukuwa na mwanga, ilikuwa ni giza totoro. Tulifungiwa mle ndani angali tukiwa bado mikono yetu imefungwa pingu. Hatukuweza kuonana mle ndani. Tulianza kupiga kelele tukiomba tufunguliwe, kwani hatukuwa tumefanya kosa lolote. Lakini hakuna ambaye alisikia kelele zetu, kwani hatukujua askari wale waliotuleta kama walikuwa bado wakitusubiri pale nje. Tuliendelea kupiga kelele kwa muda mrefu tukiamini kama tutasikilizwa. Lakini mambo yalikuwa tofauti. Ukimya majibu ukatawala. Baadaye tulichoka na kupandwa na jazba, tukajikuta tunaanza kutukana matusi ya kila rangi, lakini nayo haikusaidia. Ndugu zangu, yametukuta. Niliwaambia Sesi ni mnyama, lakini mlikuwa mnabisha. Sasa leo tumeingia kwenye 18 zake. Nadhani leo ndio mtathibitisha maneno yangu. Mjiandae kwa hilo, niliwaambia wenzangu. Lakini Willy, tulishakwambia kwamba tumshughulikie Jitu kabla hajatuwahi. Lakini wewe ukawa mbishi. Ona, leo ametukuta. Hii ni njama ya Jitu hii, Salim aliongea. Pole sana ndugu zangu, haya yatapita, niliwatia moyo. Takribani saa moja baadaye mlango ulifunguliwa na kisha taa ikawashwa. Kumbe taa chumba kile ilikuwa ikiwashwa kwa nje. Tuliyafinya macho yetu kwani yaliumizwa na mwanga ule. Hii ni kwa sababu tulikuwa tumekaa gizani kwa muda mrefu. Baada ya sekunde kadhaa macho yakazoea nuru na mbele yetu tukaweza kumwona Sesi akiwa na maafisa wengine wa kiume wanne. Nilihisi sasa walikuwa wamekuja kikazi, hofu ikaniingia. Mlango ulifungwa kwa ndani na maafisa wale wakasogea mbele kutukabili. Wote mikononi walikuwa wameshika marungu ambayo yalikuwa yametengenezwa maalumu. Meja Jenerali Sesi alitukagua kila mmoja na kututathmini. Hebu mfungueni huyu hapa, Sesi aliongea huku akimwonyesha Abubakari rungu lake. Tafadhali mheshimiwa, hao hawahusiki na lolote. Naomba uwaachie tafadhali na ubaki na mimi. Niliongea huku machozi yakinilengalenga, kwani nilikuwa najua kile ambacho kilikuwa kinakwenda kumpata Abubakari punde. Hawa nao wana makosa. Kosa lao kubwa ni kukutambua wewe kama gaidi na kuendelea kukuhifadhi chumbani na kambini kwa ujumla, Meja Jenerali Sesi aliongea. Tafadhali mheshimiwa, hili jambo sivyo kama ambavyo nadhani. Jambo hili limepangwa kwa sababu zake binafsi. It's a trick. Yaani ni njama. Niliongea huku nikipiga kelele kwa nguvu kujaribu kama Jenerali Sesi anaweza kuwasamehe wale wenzangu. Sesi alifunga masikio yake, aliamuru Abubakari apelekwe kwake. Kitendo kile kiliniuma sana, kwani nilijua wenzangu hawa wataumizwa vibaya sana. Ghafla Sesi na maafisa wenzake wakaanza kumtembeza kipigo kikali sana Abubakari. Kilikuwa ni kipigo cha hali ya juu, mithili ya kipigo cha mbwa koko, na kipindi chote wakishusha kipigo hicho hakuwa akizungumza chochote. Dakika 7 zilitosha kumfanya Abubakari awe amechakaa kabisa. Kwa sasa alikuwa akilia huku akikoroma mithili ya kondoo. Hakika kipigo kilikuwa kimeingia mahala pake. Haya, sema, ninyi ni akina nani? Ni kwa nini mliiba silaha ile? Sesi aliuliza maswali mfululizo. Tafadhali kamanda, mimi sijui lolote. Hatujui silaha ile imeingiaje chumbani kwetu. Abubakari aliongea kwa maumivu na machungu sana. Hebu mwekeni kwanza kando, tutarudi naye baadaye. Fungua hao wengine, Sesi aliamuru. Salim na Anthony walifunguliwa pingu kisha wakasogezwa mbele ya Sesi. Aliwatizama usoni kila mmoja kwa zamu. Nadhani mmekiona kile ambacho kimempata mwenzenu. Sasa nisingependa kupoteza muda. Ninyi ni akina nani?
Na mpo hapa kambini kwa lengo gani? Sesi aliuliza. Majibu yetu ni kama ya Abubakari, Anton alijibu. Ndiyo kamanda, sisi hatujui lolote kuhusu hili. Salim naye alikazia. Oh, safi sana. Inaonekana mmeiva kwa mafunzo ya kigaidi. Mmekula amini ya kutosema ukweli katika hali yoyote ile, au sio? Sasa niwaambie kwamba mmekosea njia. Mtautapika ukweli wote. Sesi alifoka. Baada ya hapo kilichofuata kilikuwa ni kama kile ambacho kilimpata Abubakari hapo awali. Jamaa walichapika hasa, miili yao ilijaa majeraha kila kona, damu zilikuwa zikiwavuja mithili ya bomba. Nilionea huruma sana, nilipatwa na uchungu sana moyoni kuona wenzangu wakipata adhabu kwa kosa ambalo hawajalifanya. Hasira zangu juu ya Sesi ndio zikazidi kuongezeka. Sasa nikaona kwamba huenda mwanamke huyu alikuwa na kisasi na mimi, lakini nikajiuliza zaidi kwamba iwaje awe na kisasi nami wakati hakuna lolote baya ambalo nimemtendea. Zaidi pia mimi na yeye hatukuwa tukifahamiana kabla, tumekutana tu pale kambini. Hakuna anayejua historia ya mwenzake. Sasa iwaje awe vile kwangu? Nilimlani sana mwanamke huyu. Baada ya kuhakikisha kwamba wenzangu wamekuwa nyang'anyang'a, waliamua kuachana nao. Hii ilikuwa ni kwa sababu hakuna lolote la maana ambalo walikuwa wamelipata kutoka kwao. Waliona kama wakiendelea kuwapiga basi wangeweza kuwaua na hilo lingekuwa ni tatizo kubwa sana kwao. Sasa walikuja kwangu, mimi ambaye nilikuwa ndiye mlengo wao mkuu. Waliamini kwamba ni lazima wataupata tu ukweli ambao walikuwa wakiuhitaji, nitake nisitake. Ajabu ni kwamba aliponifikia hakunifungua pingu kama ambavyo waliwafanyia wenzangu hapo awali. Badala yake walininyanyua na kunipeleka katika kiti maalum ambacho nilikuwa nikifahamu vyema kazi yake. Kiti hiki maalum kilikuwa ni kiti cha umeme. Kiti hiki kilikuwa kikitumika kuwatesea watu kwa kuwapiga shoti. Si kila mmoja alikuwa akiteswa katika kiti hiki. Alikuwa akiteswa katika kiti hiki ni yule mhalifu ambaye alikuwa amegoma kutoa siri mara baada ya kupitia mateso mbalimbali ya kijeshi. Nilifungwa kwa mikanda maalumu ambayo ilikuwa katika kiti kile. Baada ya hapo, afisa mmoja alikwenda katika swichi ambayo ilikuwa ukutani. Alishika na kusubiri maelezo kutoka kwa Meja Jenerali Sesi. Nilitetemeka sana. Mateso ya shoti ya umeme yalikuwa hayavumiliki. Niliwaza sana hatima yangu kutoka kwa maafisa hawa wa jeshi ambao walikuwa na roho za kinyama sana. Tafadhali kamanda, jambo hili limekuwa framed. Yaani nimesingiziwa. Naomba unisikilize na kunielewa. Tafadhali kamanda, jambo hili limekuwa framed. Yaani la kupangwa. Nimesingiziwa. Naomba unisikilize na kunielewa pamoja na kuniamini kwa hili. Tafadhali usinifanyie hivyo. Niliomboleza nikisisitiza. Jenerali Sesi hakunisikiliza, badala yake alitoa ishara kwa kichwa kwa afisa yule alikuwa ameshika swichi kwamba aiwashe. Afisa yule pasina kusita akaiwasha swichi ile katika pointi namba 1. Maumivu ambayo alinipata hayakuwa yakivumilika. Shoti ya umeme si mchezo. Nijikuta nikipiga kelele huku nikirukaruka kutaka kujiokoa kutoka katika kile kiti. Afisa yule alizima swichi ile mara baada ya kuelekezwa kwa kichwa na Meja Sesi. Haya, niambie wewe ni nani na lengo lako ni nini hapa kambini? Sesi aliuliza. Mimi sijui chochote, nilijibu kwa shida. Weka namba 2. Sesi alifoka. Afisa yule kwenye swichi aliwasha swichi ile katika pointi namba 2. Hatua hii ilileta umeme mwingi zaidi ya ule uliokuwa ukiletwa katika pointi namba 1. Safari hii nilijikuta nikijikojolea pasina mimi mwenyewe kujua. Niliteseka sana mpaka rangi ya ngozi yangu ikaanza kubadilika na kuwa nyeusi kutokana na shoti ile. You are the animal. Yaani wewe ni mnyama. Nilifoka huku nikimtizama Sesi kwa jicho kali mara baada ya swichi ile kuzimwa. Sesi alinisogelea mara baada ya kuyasikia maneno yale kutoka katika kinywa changu. Alikishika kidevu changu na kunifanya tutizamane. Umesemaje? Sesi aliuliza. Nikamwambia shetani mkubwa wewe. Uso mzuri wa mrembo yule ulijikuta umechafuliwa kwa mate mengi ambayo nilimtemea. Kwa sasa nilikuwa nimekwisha kukata tamaa, hata hamu ya kuendelea na kambi ile sikuwa nayo. Nikaona lolote liwalo na liwe, lakini kwanza lazima nifanye kitu katika kuwaokoa wale jamaa zangu ambao walikuwa hawajiwezi pale chini. Sasa jamaa zangu wale ndio walikuwa wameamini na kuyathibitisha maneno ambayo nilikuwa nikiwaambia hapo awali kwamba Jenerali Sesi ni mnyama. Leo hii walikuwa wameingia katika 18 zake na kuuona moto wake. Shit.
Sesi aliongea huku akisonya. Hebu mtoeni hapo, aliamuru. Nilitolewa kutoka pale kitini na kupelekwa eneo lingine ambalo lilikuwa na uwazi. Sesi alikuwa amejawa ghadhabu sana kutokana na kutemewa mate usoni. Nilikuwa nimefanya vile kwa lengo maalum. Nilikuwa nataka kumfanya aghadhibike ili aje katika 18 zangu. Sesi akaamuru kwamba nipigwe mpaka nichakae. Hakuwa na utani kabisa kwa sasa. Piga, vunja kila kiungo. Sesi alifoka. Basi bwana, maafisa wale wakawa ni mithili ya mbwa mwitu ambao walikuwa wamekabidhiwa mzoga. Walianza kunishushia marungu kila pahala katika mwili wangu. Sesi yeye alikuwa ni zaidi. Alinishambulia na kunicharaza kwa rungu akiwa na jazba. Katika shambulio lile nilikuwa nikikinga kichwa pamoja na uso wangu kwa kuingiza chini ya kiti ambacho kilikuwa pembeni yangu. Niliona ile ilikuwa ndio sehemu nyeti katika mwili wangu. Niliamini kama endapo ikishambuliwa basi yaweza kuniletea madhara makubwa sana katika hata kupelekea kupoteza maisha. Stop, please stop. Niliongea kwa hasira kali. Haya, una lipi la kuongea? Sesi aliniuliza mara baada ya kuamuru maafisa wale kusitisha kipigo kile. Hivi ni nini ambacho unakitaka kutoka kwangu, we mwanamke? Toka nimefika katika kambi hii umekuwa ukinitendea ukatili. Kama unataki mimi kuwepo hapa ni bora ungesema. Niliongea kwa uchungu. Ninachohitaji ni ukweli kwamba wewe ni nani na upo hapa kwa lengo gani? Sesi alifoka. Sasa inafika kipindi inabidi nianze kuwa na mashaka na utimamu wa ubongo wako. Mimi nakueleza ukweli kwamba jambo lile liko framed, lakini wewe huamini na unakazania kupiga watu wasio na hatia na kuwajeruhi. Hivi ukituua hapa maisha yako yatakuwaje katika hii dunia? Niliamua kutema cheche. Maneno yale yalimwingia Jenerali Sesi. Alinitizama pasina kunimaliza. Akanambia, kwa hiyo unanitishia sio? Nikamwambia sio kukutishia. Siku ya kwanza ulinitesa mpaka nikazimia. Leo hii umenipiga mpaka kuvuja damu. Sasa kama nikisema wewe una ajenda ya siri na mimi, nitakuwa nimekosea? Kutokana na matendo yako ndo maana na kufananisha na mnyama. Kamanda, haiwezekani mbwa huyu akakuvunjia heshima kwa kutusi namna hii. Afisa mmoja aliongea huku wenzake wakinitizama kwa jazba. This dude is a jerk. Let us beat him to death. Yaani huyu kijana ni mpuzi. Wacha tumpige mpaka afe. Jenerali Sesi alifoka huku akinisogelea tayari kwa kunishambulia. Sasa hilo ndo kosa ambalo alifanya Sesi. Nami nilikuwa nikisubiri sana wasaa ule. Nikiwa pale chini, mikono ikiwa imefungwa pingu kwa nyuma, nilimfyatulia teke moja Jenerali Sesi na kumchota. Ndani ya sekunde akajikuta amenilalia juu, huku nyuso zetu zikitizamana. Nami pasina kupoteza muda nilitumia fursa ile kuchomoa ufunguo wa pingu uliokuwa kiunoni na kujifungua mikono yangu. Baada ya hapo maafisa wale walishangaa kumwona bosi wao akipaa juu baada ya mimi kumsukuma kwa nguvu, huku mimi nikiwa nimesimama. Kabla Sesi hajafanya uamuzi wowote, nilimkandia makonde mawili ya shavuni pamoja na kumbandika teke la tumbo. Maafisa wengine walichomoa bastola zao na kutaka kunishambulia, lakini walikuwa wamechelewa. Kwa kasi ya umeme nilimvamia Jenerali Sesi na kuichomoa bastola yake na kumwekea kichwani. Nilikuwa nimemteka. Kitendo kile kiliwashangaza sana hata wenzangu ambao walikuwa wamelala pale chini wakiwa hoi kwa maumivu. Siku zote hakuwa amewahi kufikiri kwamba nilikuwa na uwezo mkubwa kiasi kile katika mapigano. Wenyewe walikuwa wakinidhania kwamba nilikuwa mdebwedo na nilikuwa nikimwogopa sana Jitu. Walikuwa wamekosea aise. Mimi nilikuwa na uwezo mkubwa sana katika mapambano na mbinu mbalimbali za kijeshi. Hii ndio sababu hata ilipokuja nafasi ya uteuzi wa askari wa kuja kujiunga katika kambi hii, mkuu wa kituo changu cha kazi hakusita kuniteua mimi. Kwa upande wake Sesi hakuwa akiamini kile ambacho kilikuwa kimenitokea. Uwezo ambao nilikuwa nimeuonyesha mbele yake ulikuwa umemtisha sana. Hakujua niweke katika kundi gani la binadamu au mzimu. Mhusika mkuu wa tukio lile la upotevu wa silaha Jenerali Nonman alikuwa ni Jitu, kama ambavyo mimi nilikuwa na uhakika. Kuna funguo za akiba za vyumba vyetu vya kulala ambazo zinatunzwa katika ofisi moja ambayo ilikuwa ni kama store. Ofisi hii ilikuwa ikisimamiwa na kuangaliwa na askari mmoja ambaye alikuwa ni mmoja wa wapambe wa Jitu. Akamwamuru kijana yule ampe funguo ya chumba chetu. Baada ya hapo akaenda katika ofisi ya Jenerali Nonman, akasubiri kwa kujificha mpaka pale Jenerali Nonman alipotoka ofisini kwake. Kwa uangalifu mkubwa, Jitu aliingia mle ofisini na kuanza kufanya upekuzi. Katika pekua pekua yake hatimaye akakutana na bastola jenerali katika draw.
Alichukua na kisha kwa uangalifu mkubwa ule ule akatokomea. Akaenda katika chumba chetu na kuweka bastola chini ya kitanda changu. Hakuwa akijua kama kile kilikuwa ni kitanda changu, lakini bahati nzuri ilikuwa upande wake. Alikuwa sawasawa na dhamira yake. Akaufunga mlango na kutokomea. Wakati huo sisi tulikuwa kule bustanini tukipiga stori mbili tatu. Sesi alikasirika sana. Aliona kama nilikuwa nimemtia aibu kubwa sana mbele ya maafisa ambao walikuwa chini kicheo. Nilihisi dhamira ghadhabu yake kupitia mhemo wake. Nilikuwa nikifahamu kwamba kitendo kile nilichokifanya kilikuwa ni kosa kubwa sana kijeshi. Nilikuwa nafahamu kwamba baada ya hapo nitachukuliwa adhabu kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kifungo cha muda mrefu gerezani. Lakini mimi sikujali hili. Nilitaka kumuonyesha kwamba alikuwa akikosea. Nilijitoa mhanga kuwa nusuru wenzangu. Sesi, nilishakwambia toka awali kwamba mimi si mhusika wa jambo hili, lakini fikra zako zimekumbwa na ukungu. Hutaki kuamini kabisa. Ni kweli bastola imekutwa katika kitanda changu, lakini nimeshasema kwamba jambo hili limepangwa. Ninachotakiwa kufanya ni kuchunguza nani mhusika wa mbinu nyingine na si hizi mbinu za mateso. Niliongea. Nina uwezo wa kufanya lolote, lakini mimi si mtu wa hasira hivyo, siwezi kufanya chochote. Nachokushauri, fanya uchunguzi. Adui mnaishi naye. Nilimaliza. Baada hapo nilimkabidhi bastola yake Meja Jenerali Sesi. Hakuamini kama nilikuwa nimefanya vile. Alishangaa. Alipokea bastola ile na ghafla akaelekeza kichwani kwangu. Alipokea bastola ile na ghafla akaielekeza kichwani kwangu. Sasa ndio niliweza kuiona ghadhabu aliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa nikitizamana naye. Usifanye hivyo, utajilaumu katika maisha yako yote. Please calm down. Niliongea mara baada ya kuona kidole chake kikitaka kusukuma trigger. Haikuwa kama ambavyo nilimsisitiza. Jenerali Sesi alifyatua trigger na risasi ikazama kifuani mwangu. Nilianguka chini na habari ikawa imeishia hapo. Sikuelewa kilichoendelea. Mtikisiko wa kidole changu ulimfanya nesi akaribia katika kitanda changu ambacho nilikuwa nimelazwa na kuniwekea uangalizi wa karibu. Ile ilikuwa ni ishara kwamba nilikuwa ninapata fahamu. Uso wa muuguzi ule ulitamalakiwa na tabasamu la faraja. Niliyafumbua macho yangu taratibu, nuru iliyokuwa imetapakaa chumbani mle iliumiza macho yangu na kunifanya niyafunge tena. Dakika moja baadaye nikayafumbua tena. Safari hii ikawa afadhali kidogo, kwani nilijitahidi kuzoea nuru ile ingawa bado ilikuwa ikiuma. Sikuwa nafahamu pale ni wapi na nini ambacho kilikuwa kimenitokea. Nilifikiri haraka haraka na baadaye nikaona nisiendelee kuumiza kichwa kwa maswali ambayo hayakuwa na majibu ya wazi. Niliinua mkono wangu kwa lengo la kujaribu kuinuka pale kitandani kwa kushikiza katika nguzo ya kitanda. Maumivu ambayo niliyapata kifuani yalinifanya nipige kelele. Ilikuwa ni maumivu ambayo hayamithiriki. Zaidi ya maumivu yale, kuna jambo lingine ambalo lilinistaajabisha zaidi. Mkono wangu ule ulikuwa umefungwa pingu ambayo ilikuwa imefungiwa kwenye mfumbato wa kitanda. Nilirejea kujilaza pale kitandani huku bado nikiwa naugulia maumivu makali kifuani. Mpaka wakati huo bado sikuwa natambua ni nini ambacho kilikuwa kikiendelea. Tulia upumzike. Ukijitikisa zaidi utajiumiza. Unahitaji mapumziko ya muda mrefu, muuguzi yule aliongea. Kwani hapa ni wapi na nini ambacho kimenipata? Nilimuuliza yule muuguzi kwa shauku. Nilitambua kwamba yule ni muuguzi kutokana na mavazi yake, na pia hisia zangu kwa asilimia fulani zilikuwa zikiniongoza kuhisi kwamba eneo lile huenda ilikuwa ni hospitali. Hapa ni hospitali, muuguzi yule alijibu. Wakati huo daktari akawa ameingia ndani ya chumba kile. Vipi, amezinduka? Ndiyo dokta. Kwa nini niko hapa hospitali? Nini ambacho kimenipata? Niliuliza maswali mfululizo. Kuna shida kidogo ambayo ulipata jeraha kifuani lililopelekea kufanyia upasuaji. Kwa sasa unapaswa kutulia, daktari alijibu. Jeraha? Kauli hii ilitembea katika fikra zangu na kunifanya nianze kuvuta kumbukumbu. Nikakumbuka namna ambavyo Jenerali Sesi na wenzake walivyotuchukua na kutupeleka katika chumba cha mateso. Nikakumbuka namna ambavyo walitutesa. Pia nikakumbuka namna ambavyo Sesi alivyonipiga na risasi. Nilichoka sana. Wenzangu wako wapi? Wenzako wako salama, wako wodini nao wanaendelea na matibabu. Hali zao zinaendelea vizuri, daktari alinijibu. Niko hapa hospitali kwa muda gani? Upo hapa siku ya pili sasa, daktari alijibu. Sasa ndo nikajua kwamba nilikuwa nimepoteza fahamu kwa muda wa siku mbili. Na hapa pia kuhusu pingu nilikuwa nimefungwa nayo mkononi, Nilikuwa nafahamu kwamba kuna msala mkubwa sana nilikuwa nakwenda kukumbana nao. Kumshambulia Meja Jenerali ilikuwa ni kosa kubwa sana kijeshi, na kwa zile ghadhabu ambazo alikuwa amezionyesha siku ile nilipomshambulia, nilifahamu kwamba ilikuwa ngumu sana kwangu kutoboa katika kisanga kile. Jambo la msingi nilikuwa namuomba Mungu wenzangu waachiwe na wasihusishwe kabisa katika kesi hii. Siku tatu baadaye wenzangu waliruhusiwa kutoka pale hospitali, kwani hali zao zilikuwa na afadhali. Lakini jambo ambalo linishangaza ni kwamba wenzangu walikuja kuchukuliwa na wanajeshi wakiwa wamefungwa pingu hapo. Nikajua kwamba msala ule bado ni wa moto. Na nilishuhudia hili kwa sababu kwa sasa nilikuwa nimeletwa katika wodi ambayo wenzangu walikuwa wamelazwa. Sasa kwa nini mnafunga pingu jamani? Niliuliza kwa ghadhabu. Huna ruhusa ya kutuhoji, mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa ndiye inchaji wa zoezi lile alijibu kwa kiburi. Jamani, toka awali nilikwisha waambia kwamba mnakosea sana, waacheni hao kwani hawahusiki na lolote. Niliongea kwa uchungu. Tulia wewe, hawa wanakwenda sera. Tunasubiri tu wewe uruhusiwe kutoka hapo hospitali ndipo jambo hili lifike tamati, mwanajeshi yule alijibu. Naona mnazidi kuyafanya mambo kuwa magumu. Na niliongea. Yaani nakushauri umuombe sana Mungu. Yaani wewe unajaribu kumuua jenerali. Yaani wewe unajaribu kumuua jenerali. Jana lazima ushughulikie ipasavyo, mwanajeshi yule aliongea. Kumuua jenerali? Niliuliza kwa mshangao. Sasa nini ambacho ukifahamu? Acha kujitoa ufahamu, mwanajeshi yule alijibu. Yaani nilichoka kabisa. Nikajua tayari Sesi alikuwa amekwisha kufanya yake. Alikuwa amelisuka jambo lile kitaalamu kabisa, ambapo kwangu kuponyoka ilikuwa ni ngumu sana. Lakini pia kwa upande wake alikuwa amesafishika na kuonekana hana hatia kabisa. Hakika Sesi alikuwa ni hatari sana. Baada ya hapo mwanajeshi yule aliwaamuru wenzake kuondoka na wale wenzangu wakiwa na pingu mikononi. Kitendo kile kiliniuma sana. Nikazidi kumchukia Sesi. Nikaona ugomvi wake nami ulikuwa umeanza kuleta athari mpaka kwa watu ambao hawahusiki kabisa. Kwa upande mwingine nikamwonea huruma sana mwanamke yule. Nilichokuwa nawaza kumfanya nadhani kwa wakati ule angekuwa namuomba Mungu nisipone. Kwa sasa nilikuwa nimekwisha kata tamaa kabisa ya kuendelea na mafunzo katika kambi ile. Meja Jenerali Sesi alikuwa ameniharibia mustakabali wangu pale kambini. Alikuwa ameyavuruga kabisa maisha yangu na kuyaharibu kwa sababu alikuwa amefanya vile. Basi nami sikuwa na budi ya kumharibia na yeye. Nitaka nimfanye asinisahau katika maisha yake. Jitu yeye ndo alikuwa chanzo cha mahasibu yote haya. Akili zake za kijinga na kitoto zimesababisha maafa makubwa pale kambini. Sasa huyu naye alikuwa katika orodha yangu ya watu ambao nilikuwa ninapaswa kushughulika nao. Huyu jitu alikuwa akiyafanya mambo yake yale ya kijinga kwa sababu hakuwa akinifahamu vema. Sasa huyu niliapa kumfanya akijutia siku ambayo alikutana na mimi kwa mara ya kwanza. Yaani anajuta kunifahamu kwa sababu alikuwa ameharibu maisha yangu na wenzangu wasio na hatia. Basi nami nilipanga kuyaharibu maisha yake mpaka familia yake. Yaani naye kwa kipindi kile alikuwa anatakiwa muombe Mungu amwepushe kimbunga ambacho kilikuwa kinakuja mbele yake. Kwa sasa nilikuwa nimetibuka katika moyo na fikra zangu. Mustakabali wa maisha ya rafiki zangu ambao ulikuwa umeharibiwa ulikuwa ukiniuma sana. Machozi ya uchungu yalinitoka. Nitawafanya wajutie mashetani hawa. Yaani amegusa mahali pengine kabisa ambako hawakustahili. Siku zao zinahesabika. Niliongea kwa sauti ya chini huku machozi ya uchungu akizidi kunibubujika. Baadaye daktari alikuja na kunichoma sindano ya usingizi kwa sababu nilikuwa naleta vurugu sana, nikidai wenzangu waachiliwe. Daktari aliona ile ilikuwa ni mbaya sana kwa afya yangu, hivyo aliona ni bora anitulize kwa kunipa nusu kaputi. Lakini hebu turudi nyuma kidogo, ilikuwaje mpaka nami na wenzangu tukaweza kusalimika katika kizaza kile? Kwa sababu Meja Jenerali na wenzake walipotuacha katika jengo lile, tulikuwa tukiogelea katika dimbwi la mauti. Basi mambo yalikuwa kama ifuatavyo. Risasi ile iliyopigwa ilizama kabisa katika kifua changu, lakini kwa bahati nzuri haikuwa katika upande wa kushoto mahali ambako moyo upo. Meja Jenerali Sesi alikuwa amenipiga risasi katika upande wa kulia kifua changu. Risasi ile ilipelekea nami kupoteza fahamu. Wenzangu nao kwa kipindi hilo alikuwa amepoteza fahamu, hivyo hakuna ambaye alijua kilichoendelea. Askari jeshi wale waliwakamata wenzangu na kuwafunga mikono yao nyuma mgongoni ambako yaliwekwa matairi ya gari, yani wakawa kama wameyabeba. Mimi sikufanywa vile kwa sababu waliona kuwa hawakuwa na haja ya kujishughulisha nami ambaye nilikuwa tayari nimekufa. Hii ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba wale wenzangu Hata wakizinduka wasiweze kujisaidia. Kutokana na ujasusi niliofanya ni kwamba Sesi alipotoka katika jengo lile, aliwaambia walinzi wanaolinda wafunge mlango ule na waendelee kulinda. Aliwaambia kwamba wasifungue kwa vyovyote vile. Basi tukawa tumeachwa pale tukiwa tumechungulia kaburi. Msaada ulikuwa mbali sana kwetu. Wenzangu walipokuja kuzinduka baadaye, walijikuta katika hali mbaya sana ya kudhibitiwa na matairi yale. Walipiga kelele kuomba msaada, lakini ilikuwa ni kazi bure. Walilia sana, kata tamaa, kwani walijua kwamba walikuwa wamenipoteza. Walijua kwamba nilikuwa nimepigwa risasi na nimekufa. Siku ya kwanza ikapita, hali ikazidi kuwa mbaya sana kwa wenzangu. Afya yao ilizidi kudorola kutokana na majeraha ambayo walikuwa nayo. Mimi kwa upande wangu sikuwa nikitambua chochote, kwani bado nilikuwa nimepoteza fahamu. Afisa mmoja alimfuata Jenerali Sesi na kumpa ushauri kwa busara sana. Kamanda, nimekaa nimefikiri nikaona kuna tatizo ambalo linatukabili mbele yetu endapo hatutachukua hatua madhubuti. Tatizo gani? Sesi aliuliza. Ni kuhusiana na ile mizigo tuliyoacha kule karakana. Mmoja tayari ameshakufa na hilo ni tatizo kubwa sana ambalo tunatakiwa tujipange katika kutoa ripoti. Lakini hebu tuepushe vifo vya wale wengine ili kupunguza matatizo. Kifo cha yule mmoja ni rahisi kukitolea maelezo. Ni kwamba alikuvamia na kutaka kukuua. Kilichofuata basi ilikuwa ni katika kukuokoa, afisa yule alihitimisha. Maneno yale yalimwingia Meja Jenerali Sesi, basi akafanya mpango wa kuja kutuchukua na kutupeleka hospitali. Hapa hospitali ikaja kugundulika kwamba kumbe hata mimi sikuwa nimepoteza maisha. Hivyo harakati za kunusuru maisha yangu zilianza. Habari ile haikuwa njema kabisa kwa Sesi. Yeye alitaka niwe nimekufa kabisa ili kupoteza ushahidi wa namna alivyonipiga risasi. Aliamini kwamba utetezi nitakaoutoa utamweka matatani. Akabaki kama amechanganyikiwa, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Niendelea kulazwa pale hospitali kwa muda mrefu sana. Hatimaye mwezi mmoja ukawa umekatika. Hali yangu kwa sasa ikawa imetengamaa kabisa. Nikawa nimepona jeraha langu na sikuwa na maumivu tena. Wazo la kwanza katika kuelekea kulipiza kisasi, nikaamua nitoroke pale hospitali. Kisha nikamteke Jitu pamoja na Sesi na kutoweka nao pale kambini. Huko nitakakowapeleka ndio nitakwenda kuwashikisha adabu. Wazo lile niliona ni la msingi sana, kwani niliamini kwamba angalau kidogo lingeweza kupunguza machungu ambayo ninayo. Lakini pia ningekuwa nimekwisha fanikiwa kuyaharibu pia maisha ya hawa ndugu zangu, kwani ambacho nilipanga kuwafanyia ni lazima ningegeuza mustakabali mzima maisha yao. Lakini kadri nilivyokuwa nikiendelea kuwaza, nikaja kuona kwamba kwa upande mwingine wazo lile halikuwa jema kabisa. Ni kweli ningefanikiwa kuwateka wale adui zangu na kuondoka nao, lakini je, nini hatima ya wale rafiki zangu ambao bado walikuwa wakiteseka sero kwa takriban mwezi sasa? Nikaona hapana, nilitakiwa nitumie mbinu kwa hekima katika kulitatua tatizo lile. Rafiki zangu walitakiwa wawe huru. Ilikuwa imetosha kwa sasa kwa unyama ule wa Sesi. Wakati wa kumvua nguo Sesi ulikuwa umefika. Nikiwa pale hospitali, nilituma ujumbe kwa Meja Jenerali Sesi nikiomba kukutana naye. Ujumbe wangu ulisema kwamba ilikuwa ni muhimu sana. Ujumbe ulipomfikia Sesi, kwanza kabisa alishtuka. Hakutaraji kama mimi ningeweza kuomba kukutana naye. Kwa namna nyingine, akahisi huenda ule ulikuwa ni mtego, kwani kwa sasa alikuwa akinifahamu namna ambavyo nilikuwa hatari. Hakuwa na jinsi, akaamua kukutana nami. Ugeni mzito wa maafisa wa jeshi uliwasili pale hospitali ya kijeshi. Meja Jenerali Sesi alikuwa ndio kiongozi wa wanajeshi wale. Askari alikuwa nao walikuwa ni askari wenye uwezo mkubwa sana kijeshi. Alikuwa ameshakwisha wapanga kwamba mtu ambaye alikuwa anakwenda kuonana naye alikuwa ni hatari sana, hivyo alipaswa kuwa makini. Kwa wanajeshi wale aliokuja nao pamoja na wale ambao walikuwa wakimlinda pale hospitali, Sesi alijiona yu salama kabisa. Hakudhani kama ningeweza kutenda lolote la hatari na nikabaki salama pasina kudhibitiwa. Haya, unasemaje? Sesi aliuliza mara baada ya kuingia katika wodi ambayo nilikuwepo mimi na walinzi wake. Nina mazungumzo nyeti, naomba walinzi wako wasubiri hapo nje. Nitakuaminije? Sesi aliuliza. Na hilo ndilo tatizo lako, we ni mgumu sana kumwamini mtu. Ndio maana huwa unashindwa kufanikiwa katika baadhi ya mambo yako. Niliongea. Hebu nisubirini hapo nje mlangoni. Sesi aliamuru na walinzi wake wakatoka nje. Mimi na wewe ni maadui wakubwa sana mpaka sasa. Najua ulikuwa ukiwaza kuniangamiza hapa hospitali, ukihofia kwamba nitaeleza namna ulivyonipiga risasi. Hilo wachana nalo, kwani katu sitofanya hivyo. Nilianza kuongea.
Kinachoniuma mimi ni namna ambavyo maisha yangu yameharibika wakati mtu ambaye amesababisha yote hayo yuko huru akishangilia. Rafiki zangu wanateseka sero mpaka sasa kwa kosa ambalo hawajalifanya. Wewe ambaye ni mwenye dhamana, tunakueleza ukweli lakini wala hata uzingatie. Badala yake unafanya mambo pasi kutumia akili na kusababisha madhara makubwa. Niliamua kumpa vidonge vyake. Ukitoka hapa nenda kamshukuru sana Mungu kwamba sikufa siku ile, kwani damu yangu ingekutesa sana katika maisha yako. Ungekuwa umemuua mtu asiye na hatia kwa uzembe. Kwa hiyo hilo ndo liloniitia? Sisi aliuliza. Hapana, hiyo ilikuwa ni utangulizi tu. Najua kwa hili ambalo limetokea ninatakiwa kutumikia adhabu kali sana kwa mujibu wa sheria za kijeshi zitakazotolewa na mahakama ya kijeshi. Lakini kabla ya kwenda kwenye adhabu, nataka ni wasafishe wenzangu wasio na hatia. Nitakuletea muhusika wa haya yote. Acha kupoteza muda, mtaje huyo muhusika ili akamatwe na kuchukuliwa hatua. Mimi huwa sipendi mambo ya kuzunguka zunguka. Sisi aliongea. Na hilo ndilo tatizo lako ambalo unalo. Huwa hupendi kufikiri jambo mara mbili mbili. Nikaongea. Hivi unajua kwamba sijaja hapa kupoteza muda? Hebu zungumza nikuelewe. Na pia kumbuka kwamba wewe ni mtuhumiwa na pia unapaswa kuitambua nafasi yako kijeshi kwamba huna ruhusa ya kunipelekesha kama vile unavyotaka. Sisi alifoka. Sasa nikimtaja huyo mtu ukaenda kumkamata, je, utamshtaki kwa ushahidi upi? Niliuliza. Atashtakiwa kwa ushahidi ambao unao wewe. Sisi alijibu kwa kifupi. Yep, that is the point. Sasa nahitaji ushirikiano wako ili niweze kupata ushahidi pamoja na kukabidhi mtuhumiwa. Nilimwambia Sisi, unajua unanishangaza sana. Yaani mpaka sasa hivi ninashindwa kukujua wewe ni nani. Bastola iliyoibwa ilikutwa katika kitanda chako. Hii ina maana bastola ndio ushahidi wenyewe. Sasa unazungumza ushahidi gani mwingine? Na kwa mazingira hayo ina maana wewe ni mtuhumiwa namba moja. Sisi aliongea. Nahisi Sisi alihisi kwamba ile risasi ambayo alikuwa amenipiga ilikuwa imeletea athari katika kichwa changu. Aliamini hili kwamba kuona mambo ambayo nilikuwa nikiongea alikuwa hayana mantiki. Kwa kizungu tunasema kwamba nilikuwa naongea nonsense. Una haki ya kuamini hivyo kutokana na mazingira yaliyopo. Hujawahi kuniamini kabisa toka mara ya kwanza. Basi safari hii ninakuomba uweze kuniamini japo kwa asilimia hata moja. Ninachotaka ni kukuthibitishia tu kwamba mimi pamoja na wenzangu hatuna hatia, ili wenzangu wawe huru nami niweze kwenda gerezani. Na hili litawezekana kwa kuweka imani kwangu. Kwa hiyo nataka nifanye nini? Sisi aliuliza. Ninachoomba ni kutufungulia na kutuweka huru, tukaendelee na maisha yetu kama kawaida hapa kambini, na kuhakikishia ndani ya siku chache sana nitakuletea huyo mhalifu. Nilijibu, lakini nafahamu kwamba jambo ambalo unaniomba ni gumu sana kulitekeleza. Sisi aliuliza. Ninafahamu, ndio maana niliomba kuwa na mazungumzo haya nyeti na wewe pekee. Zaidi, jambo hili si muhimu sana kwangu kwa sababu mimi nimeshakubali kwamba umeharibu maisha yangu na nitakwenda jela. Lakini vipi kuhusu hao wenzangu? Unataka mikono yako iendelee kuwa na hatia? Kama wahitaji kutenda haki, basi njia pekee ni hiyo niliyokuambia. Mwisho, naomba usambaze habari za kuachiwa kwangu na wenzangu kambi nzima. Nataka mpaka huyo adui yangu zimfikie habari hizi. Akizipata habari hizi, basi hapo kazi itakuwa imeanza rasmi. Sasa nitahakikisha vipi kama habari zimemfikia huyo adui yako? Kwa sababu mimi simfahamu. Sisi aliongea. Kazi ni rahisi tu. Wewe sambaza habari kwa watu wachache tu. Nina imani ukishafanya hivyo habari zitamfikia mapema sana, maana yeye ana wafuasi wengi sana hapa kambini. Basi nitafanya hivyo, lakini ndani ya wiki moja nahitaji wewe uniletee mhusika pamoja na ushahidi. Sisi alijibu kisha akaanza kuondoka. Sikumjibu kitu. Mwanamke huyu alikuwa amenitoka kabisa moyoni kwa sababu ya ujeuri na ukatili wake. Kuongea naye hivi si kwamba nilikuwa nimemsamehe, hapana. Sikuwa nimemsamehe hata kidogo. Kisasi changu juu yake kilikuwa pale pale. Kwa sasa nilikuwa nimeamua kudili kwanza na Jitu. Nikishamalizana na Jitu, basi ndo nitakuja kudili na Meja Jenerali Sesi. Nusu saa baadaye pale udini walikuja rafiki zangu watatu, yani Abubakari, Salim na Anthony. Hii ina maana kwa sasa walikuwa huru. Sisi alikuwa ameshakushafanya kama ambavyo nilikuwa nimemwomba. Jambo hili lilinifurahisha sana. Nilimshukuru sana Mungu kwa hatua hii. Rafiki zangu walikuja na kunikumbatia wakiwa hawaamini kama tumekutana tena. Walitiririkwa na machozi ya uchungu. Pole sana Willy, yaani tulidhani tumeshakwisha kupoteza.
Abubakari aliongea huku akibubujikwa na machozi. Mungu yu mwema, alitulinda kutoka katika mkono wa mauti na tunapaswa kumshukuru sana Mungu kwa hili. Nilijibu, basi twende, maana tumeambiwa tuje kukuchukua, kwani kuanzia sasa tuko huru. Salimu aliongea. Na sijui mwanamke yule amepatwa na nini. Sijui nini kimembadilisha. Kaja kule sero, katufungulia na kutuambia kwamba tuko huru, tuje tukuchukue. Anthony aliongea wakati tukitoka pale hospitali. Nayafahamu haya yote Anthony. Mimi ndo nilimuita na kumueleza kwamba amefanya makosa makubwa sana kutushikilia wakati muhusika anakula maisha nje. Nikamwambia kwamba mimi niko tayari kwenda jela kwa sababu nina kosa la kumshambulia kwa silaha, lakini nilimwambia awachie ninyi na badala yake mimi nitampelekea muhusika. Kumbe ndo ilivyokuwa? Salimu aliuliza. Yes, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sasa itakuwaje? Ninamfahamu. Kumkamata Jitu ni rahisi sana, lakini je, ushahidi utaupata wapi? Abubakar aliuliza. Sasa hiyo ndo kazi ambayo tunayo mbele yetu kwa sasa. Tunahitaji kupambana kupata ushahidi wa kumweka hatiani Jitu. Sisi amenipa wiki moja kutoka sasa. Kwa sasa tulikuwa tumeshafika kule bustanini. Nilikuwa nimeomba wenzangu tuende kule tukapunge upepo, kwani nilikuwa nimepakumbuka sana. Na zaidi kule ni sehemu inayoliwaza pindi unapokuwa na mawazo. Hakika mtihani mgumu tunao, Salimu aliongea. Kweli ni mtihani mzito, lakini tutafanikiwa tu, kwani Mungu ni mkubwa. Ninafahamu Jitu ni mzembe sana, hivyo ni lazima ataingia tu kwenye 18 zetu. Nilijibu nikiwapa moyo wenzangu. Lakini mbele yetu ni giza, hatujui hata tuanzie wapi. Abubakar aliongea. Nakumbuka siku zote nimekuwa nikiwaambia kwamba katika mambo tunayoyafanya, kama tunahitaji ufanisi, basi tukumbuke kutumia akili zaidi kuliko nguvu. Sasa safari hii itaonyesha kwa vitendo namna ambavyo akili inatumika katika mambo magumu kama haya. Niliwaambia, kwanza kabisa adui wetu anatakiwa apate habari ya sisi kuwa tuko huru. Nilianza kuwapa mikakati wenzangu. Sasa habari zinamfikiaje mpuuzi yule? Anthony aliongea. Ni rahisi sana. Nilikushamwambia Meja Jenerali Sesi asambaze habari za kuwa huru kwetu. Majibu utayaona muda si mrefu. Da, nimekukubali sana Wili, Salimu aliongea. Halafu wewe jamani msiri sana. Siku zote hatukuwahi kujua kwamba una uwezo mkubwa kiasi kile katika mapambano. Abubakari aliongea akirejelea kile ambacho nilikifanya siku ile tulipokuwa katika chumba cha mateso. Siku zote usipende kuwafanya watu wakujue wewe ni nani. Jiweke katika nafasi ya chini kabisa. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa katika mambo yako. Jamaa zangu wote walijibu kwa kutikisa vichwa vyao huku wakiwa na tabasamu. Ilionyesha kwamba kile ambacho nilikisema kilikuwa kimewaingia. Upande wa pili, Jitu na wenzake walionekana kutotulia. Ilionyesha kuna kitu ambacho kilikuwa kikiwasumbua katika nyoyo zao. Wenzake walikuwa wamekaa chini wakati Jitu alikuwa amesimama mbele yao. Alionekana kutembea huku na kule huku akilalamika. Imekuwaje mpumbavu huyu ameachiwa? Jitu aliuliza. Hata sisi tunashangaa sana, mpambe mmoja alijibu. Kwanza tumesikia alikuwa ni mtu wa kufa yule. Aliponea kwenye tundu la sindano. Mpambe mwingine alipambisha. Hapa kuna namna ambayo si nzuri naiona. Kwa kosa alilolifanya la kumvamia jenerali, huyu alikuwa anakwenda pale, alikuwa anakwenda jela moja kwa moja. Jitu aliongea kwa kufoka. Licha ya kosa hilo, pia alikuwa na kosa la awali la kukutwa na silaha ya jenerali. Kwa hiyo huyu viunzi vyote hivi ilikuwa si rahisi kuviruka. Mpambe mwingine naye akatia neno. Nasikia harufu ya rushwa. Mpumbavu kahonga. Jitu alifoka. Sasa tunafanyaje bosi? Maana inaonekana huyu mbwa anataka kutudhalilisha. Mwingine aliuliza. Anataka kushindana na mimi. Anataka kupima nguvu nilionayo. Ha. Sasa nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Jitu alizidi kufoka. Haya, wote nyanyukeni mnifuate tukamsake huyu mbwa. Hawezi akawa yeye ni kama mtawala hapa kambini. Jitu alifoka. Wapambe wake walisimama na kuanza kumfuata. Wakati wote Jitu alikuwa akitembea huku akitukana. Alionekana kuwa na ghadhabu kubwa sana. Eneo kama hili linaliwaza sana pindi unapokuwa na mawazo. Niliongea huku nikichuma ua moja zuri. Ni kweli kabisa, wote walinisapoti kwa ambacho nilikisema. Basi siku zote ukumbukeni hili, pindi mnapokuwa na msongo wa mawazo, pendeleeni kufanya kile ambacho mnakipenda. Mfano, yaweza kuwa ni kusikiliza muziki, kuchora, Kuimba, kutalii bustanini, ufukweni au mahali pengine panapovutia. Hii itakusaidieni katika kuyapunguza mawazo mlionayo. Somo lile lilionekana kuwavutia sana wenzangu, kwani walijiweka tayari kunisikiliza kwa makini. Lakini zoezi lile halikufanikiwa, kwani kabla sijaendelea kuongea, kwa mbali alionekana Jitu akija na kundi lake. Wili, tuna ugeni. Bubakari aliongea. Safi sana. Naona habari zimeshamfikia tayari. Sasa huyu leo sio ya kumwacha, maana atatuzoea vibaya. Ni lazima tumpe kiminyo mpaka hata ani atagi. Salimu aliongea kwa jazba. Hapana, msimjibu kitu. Ninyi kaeni kimya kabisa na mimi nitashughulika naye. Niliwaambia mnatakiwa mjifunze namna ambavyo akili inatumika. Niliwaasha. Sawa Wili, jamaa zangu walijibu. Jitu na wenzake wakatufikia. Jitu alituzunguka akitukagua kama vile mkuu wa kikosi afanyapo katika gwaride. Wenzake walikuwa wametulia, vifua vimetuna tayari kwa shari, wakisubiri amri kutoka kwa Jitu. Jitu alifika kwangu na kunikabili. Alinitizama usoni huku akiwa amefura kwa ghadhabu. Umeachiwa eh? Jitu aliuliza. Sasa ulitaka iwaje? Nami nilimuuliza. Wewe ulitakiwa ufungwe jela, tena ikiwezekana uawe kabisa. Wewe umekuja kutuchafulia amani yetu hapa kambini. Jitu alifoka. Nikamwambia wewe si Mungu aisee. Mungu hakupenda iwe hivyo utakavyo. Na ndiyo maana waniona hapa nikiwa huru kabisa. Nijibu kwa sauti ya kistaarabu kabisa. Au sio? Wajiona mwamba eh? Wataka kushindana na jogoo wakati wewe ni panzi tu. Aliongea na kunikata jicho kali. Baada hapo akaendelea, hivi wewe ni nani hasa? Nikamwambia mimi ni panzi kama ambavyo umenitambulisha. Jamaa zangu bado alikuwa akiendelea kushuhudia mchezo wetu wa maneno. Lengo langu mimi lilikuwa ni kumjaza upepo Jitu, kwani nafahamu akiwa amejaa upepo kufanya mambo pasina kufikiri. Okay, wajiona wewe ndio wewe au sio? Sasa nakwambia safari hii ni lazima uende na maji, na hao watu wanaokufuga fuga nitadili nao pia. Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kuamua mimi kwenda na maji au la, nilimjibu. Kwa hiyo ina maana wewe hufahamu kwamba mimi ndiye Mungu wa hapa kambini. Nikiamua lolote kwa yote lazima lifanyike. Jitu alijitapa akikufuru. Mungu ninayemfahamu ni mmoja tu, naye ni Mungu Baba, nilimjibu. Jitu alighadhabika kwa majibu yangu ya kebehi. Alinikunja na kujiandaa kunishushia konde zito la uso. Stop Jitu, kuna macho mengi eneo hili, mpambe wake mmoja aliongea na kumzuia. Ni kweli watu walikuwa wameanza kukusanyika ili kushuhudia mzozo ule, kwani hata nao pia walikuwa wameshangazwa kutuona tukiwa huru. Msala ambao tulikuwa nao haukuwa kuchomoka hata kidogo. Jitu alisita na kutizama umati wa watu ambao ulikuwa ukizidi kukusanyika. Akaona ile inaweza kuwa skendo kubwa inamharibia mipango yake. Akaamua kuacha dhamira ya kunishambulia. Vipi, mbona unasita bwana mkubwa? Nilimuuliza kwa kebehi. Wewe nitahakikisha na kuondoa, Jitu aliongea akinong'oneza. Huna lolote, we ni boya tu. Nami nilimjibu kwa kunong'ona ili mtu yeyote asisikie. Jibu langu lile likazidi kumchefua sana Jitu. Nikamwona namna ambavyo hasira yake imechemka. Yaani alitamani kama anisambaratishe, lakini alihofia watu ambao walikuwa pale. Akaachana nami na kuwaashiria wapambe wake amfuate. Wapambe wake hawakuwa na jingine zaidi ya kutii amri ya bosi wao. Waliondoka na kumfuata Jitu huku nao wakiwa na hasira. Jitu alikuwa amewalisha sumu wapambe wake na kujikuta nao wana tabia mbovu mbovu kama za Jitu. Nao wakawa wanawachukia watu pasina sababu za msingi. Kwa mfano wakati ule sijui walikuwa wakinichukia kwa salipi hasa ambalo nilikuwa nimewatendea. Hakuna siku ambayo mbuzi huyu ameniudhi kama leo, Jitu aliongea pindi wakiondoka kutoka eneo lile. Hata sisi ametukera sana bosi. Yaani anawezaje kujibizana na wewe? Anaonesha anadharau sana. Mpambe mmoja akajibu kwa niaba ya wenzake. Sasa huyu ni lazima kifanyike kitu, safari hii ni lazima aende na maji. Jitu alifoka huku wakizidi kusonga mbele. Haya, sasa twendeni, hatua ya kwanza imekwisha kamilika, niliongea nikiwaambia wenzangu kwa ishara. Wenzangu walianza kutembea wakinifuata. Tulikuwa tukitembea kuelekea kwenye chumba chetu cha kulala. Pale bustanini tuliwacha umati wa watu wakiwa wameshikwa na butwaa. Wengi wao sasa walikuwa wakiniogopa, kwani kitendo cha kumvamia na kumteka Meja Jenerali nilichokifanya kilikuwa si cha kawaida. Walihisi kwamba huenda mimi nilikuwa zaidi ya askari jeshi wa kawaida. Wengi wao walihisi kwamba nilikuwa ni shushushu mwenye renki ya komando. Walihisi kwamba ni lazima nilikuwa pale kambini kwa ajili ya misheni maalum.
Sasa hatua inayofuata itakuwa ni kufanya nini? Anthony aliuliza. Hatua inayofuata itakuwa ni kumfuatilia na kumchunguza kwa ukaribu sana Jitu pamoja na wapambe wake, kwa sababu sasa hivi amekwisha jaa upepo, ni lazima atakuwa anatafuta mbinu ya kuniangamiza kama ambavyo alifanya mara ya kwanza. Nilijibu. Una maana ni lazima atafanya kama ambavyo alifanya mara ya kwanza? Abubakar aliuliza. Asilimia kubwa zinaonyesha ni lazima atafanya hivi, kwa nilivyomsoma huyu bwana ni mkosefu wa mbinu. Kinachomsaidia ni kwamba ana watu wake katika baadhi ya vitengo muhimu hapa kambini, hivyo kwake ni rahisi kufanya jambo lolote, lakini ni mkosefu wa umakini katika jambo hilo analolifanya. Basi kama ni hivyo, kuna uwezekano mkubwa wa kumtia nguvuni kwa sasa, Salimu aliongea tukiendelea kutembea. Hakika huyu kwa sasa ni wetu, hapa ni swala la muda tu, nilijibu huku nikiwatia moyo rafiki zangu wote. Upande wa pili, Jitu na wapambe wake nao walikuwa wameshafika katika chumba chao, nako walikuwa na kikao kizito chini ya wenyekiti wa Jitu. Ghadhabu ambazo walikuwa nazo Jitu zilikuwa hazimithiliki. Alikuwa akizunguka zunguka mle chumbani huku akitukana tukana ovyo. Wapambe wake walikuwa wakiogopa sana, kwani walikuwa wakimfahamu kwamba Jitu anapokuwa katika hali ile huwa anakuwa na hatari sana. Huwa anaweza kufanya jambo lolote la hatari lenye kudhuru pasina kufikiri. Hivyo walikuwa makini sana naye. Willy, Willy, yaani huyu mbwa anathubutu kupambana na mimi? Jitu alianza kufoka. Kuna mtu nilimpa kazi ya kuchunguza historia ya huyu mpumbavu, hebu leta ripoti, Jitu aliongea. Mpambe mmoja akaenda mbele ya Jitu na kuanza kuongea. Mkuu, nimefanya uchunguzi kama ifuatavyo. Willy ni askari jeshi anayetoka katika kikosi kambi mojawapo jijini Kano. Ni askari jeshi wa kawaida kabisa, hana lolote la ziada. Sasa ni kwa nini amekuja kuwa na nguvu hapa kambini, hata kuwaziba macho na masikio viongozi? Jitu aliuliza kwa mshangao. Hilo hata sisi ndilo ambalo linatushangaza mkuu, bwana yule alijibu. Basi kwa sasa mwisho wake umefika huyu mpumbavu. Kwa sasa ameingia katika 18 za Jitu. Ni lazima nimuonyeshe kwamba yeye bado ni mtoto mdogo sana kwangu. Mimi nimemzidi kila kitu, nimemzidi pesa, elimu, unadhifu, mpaka uwezo wa kijeshi pia, Jitu aliongea kwa kufoka. Sasa tutafanyaje mkuu? Huyu natakiwa tumuingize katika mtego tena kama ambavyo aliingia katika mtego wa kwanza. Lakini safari hii ni lazima nimuonyeshe Willy kwamba mimi nina akili kubwa sana zaidi yake, Jitu aliongea. Kwa nini unasema hivyo mkuu? Mpambe mmoja aliuliza. Watakuwa nafikiri kwamba ninarudia kumwekea mtego kama ule ule wa mwanzo. Najua kwa sasa macho yake yatakuwa katika ofisi ya jenerali, akihisi huenda nitavamia tena kule ili niweze kukamatwa. Lakini mimi nitampiga chenga ya mwili. Safari hii nitamwekea mtego wa kifo, Jitu aliongea kwa kujigamba. Tueleze mkuu, mpambe mwingine aliongea. Safari hii nataka nimuhusishe na kesi ya mauaji. Mnaiona hii? Basi hiyo ndio kete ya maangamizo. Hii ndio kete ya kumtia kitanzini Willy. Ah, Jitu aliongea huku akionyesha wapambe wake picha ya Willy. Wapambe wake walibaki wakishangaa. Kwanza kabisa hawakujua picha ile bosi wao aliitoa wapi, na pili hawakujua picha ile itawezaje kumwangamiza Willy. Walibaki wametoa macho tu. Picha ile Jitu aliipata siku ile alipokwenda chumbani kwangu na kuweka bastola katika kitanda changu. Picha ile nilikuwa nimeiacha mezani na sikuwa na kumbukumbu kama niliacha pale. Jitu alipomaliza shughuli zake, wakati anatoka aliona picha ile, alichukua na kuweka mfukoni mwake. Najua hamjui ni kwa nini nasema hivi. Nitavamia hospitali na kwenda kumuua mgonjwa pale. Baada ya hapo nitaiacha picha hii katika maiti. Mpaka kufikia hapo nadhani mchezo utakuwa umeisha, Jitu aliongea. Ah, mkuu kweli wewe ni genius. Wapambe wa Jitu walimsifia sana bosi wao. Lakini ukijaribu kuangalia kuhusu sakata hili utaona kwamba lilikuwa limeanza kama utani vile. Majisifu ya kijinga ya Jitu kwangu yakasababisha mpaka mimi naweza kukuharibia maisha yetu pale kambini. Na pia nilikuwa nimeponea chupuchupu kuuawa na Jenerali Sesi. Na sasa ona Jitu alikuwa anapanga kuua mtu. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba ananiangamiza. Lakini chanzo cha haya yote ni ujinga wake tu ambao hauna hata mantiki. Yes, nataka nimuonyeshe kwamba yeye bado ni mtoto mdogo. Nataka ajue kwamba mimi ni askari ambaye nimeiva katika kila idara, yani kimbinu, kimkakati na hata kimapambano, na wala si yeye mayai mayai. Jitu alijibu kwa kujisifu. Lakini mkuu, huoni jambo hili litakuwa na hatari? Kwani inahusisha mauaji? Baba mmoja aliuliza kwa uoga. Najua wewe ni mwoga, lakini mwanajeshi hutakiwi kuwa mwoga. Ni kweli itakuwa ni murder scene, Lakini kila kitu nimekiratibu vyema kabisa. Mazingira yatakaonyesha kwamba muuaji ni Willy tu na wala si mtu mwingine, Jitu alijibu. Baada hapo tutaona kama ataponyoka katika hili. Na kama ikitokea tofauti na tunavyodhani, maana yangu Willy akionekana hana hatia tena, kama ambavyo imekuwa katika tukio hili lililopita. Baba mwingine aliuliza. Sasa hapo utajua kwamba uongozi umebeba huyu mpumbavu. Tutaushawishi maandamano ya kambi nzima ya kutokuwa na imani na viongozi wetu, tukisema kwamba wanawafuga wauaji, Jitu alijibu. Hapo sawa kamanda, yaani tunakubali sana kwa mikakati yako imara. Mpambe mmoja alimpa kichwa bosi wake. Jitu akabaki kuchekea chekea tu kwa furaha. Siku moja ilipita huku maisha yakiendelea, kila upande ulikuwa unaendelea na mikakati yake ya kuja kuibuka na ushindi. Jitu aliendelea na mikakati yake, wakati nami kwa upande wangu niliendelea na mikakati yangu ya kumchunguza. Kama ambavyo Jitu alikuwa amenidhania ndivyo ilivyokuwa. Mimi nilifikiri kwamba huenda Jitu atavamia tena ofisi ya jenerali kwa mara ya pili. Hivyo niliweka wapelelezi waangalie kama kuna dalili ya kutokea kwa tukio hilo pale ofisini. Hakika nilikuwa nimejichanganya. Yaani nilikuwa ninadili na upande ambao Jitu hakuwa hata na wazo la kujishughulisha nalo. Yaani kwa ufupi nilikuwa najipotezea muda. Na hii ilikuwa ni hatari sana kwangu, kwani ilikuwa inampa Jitu nafasi kubwa ya kufanikiwa mpango wake wa hatari. Mpaka sasa kila kitu kiko tayari kabisa. Nimekwisha kipata bastola ya kufanyia mauaji hayo pale hospitali, Jitu aliongea. Wakati huo alikuwa yeye pamoja na mpambe wake wa karibu sana ambaye alikuwa ni kama msaidizi wake na alimwamini sana. Walikuwa chooni na wakati huo walikuwa wanaamini kwamba mle chooni hakukuwa na mtu. Jitu alimuonesha jamaa yake bastola ambayo ilikuwa imehifadhi vizuri. Yule mwenzake alishika na kubaki akishangaa. Sasa umewezaje? Mpambe wake akamuuliza. Ni rahisi tu. Bastola hii nimetoa pale kwenye ghala la kutunzia silaha. Kuna jamaa yangu pale, hivyo imekuwa rahisi sana kwangu kuipata. Nikishafanya nayo mission basi nitairudisha tena kule kule. Hivyo msala atabaki kuwa nao Willy, Jitu alijibu. Aisee, yaani jamani hatari sana. Na mshangaa yule mpuzi ni kwa nini anakuchukulia poa sana. Mpambe wake aliongea. Sasa ndo nataka nimuonyeshe, Jitu alijitapa. Kwa hiyo mpango unakaaje? Mpambe wake aliuliza. Mpango ni kwamba kesho saa 2 usiku nitavamia pale hospitali, nitafanya mauaji na kisha nitatelekeza. Baada ya hapo kitakachotokea nadhani itakuwa ni juu ya Willy, Jitu alijibu. Safi sana mkuu, mimi nakutakia kila laheri, mpambe wake aliongea akimtakia heri katika mpango wao ule wa kidhalimu. Asante, lakini ninachokihitaji ni usiri wa jambo hili. Atakayejaribu kufungua kinywa ni lazima apotezwe. Tuwe makini sana katika hili jambo, Jitu alionya. Sawa bosi, hilo linajulikana. Kinachotakiwa ni kwenda kuendelea kukumbushana tu, mpambe wake aliongea. Halafu Jitu hakuweza kuendelea na kauli yake, kwani ilisikika sauti ya kufunguliwa kwa mlango mkuu wa pale chooni kuashiria kuna mtu alikuwa anataka kuingia. Tuishie hapa mkuu, nadhani kuna mtu anaingia, mpambe wake aliongea. Wote kwa pamoja walifungulia maji na walijifanya kunawa mikono. Baada ya hapo walianza kutoka mle chooni. Mlangoni walipishana na askari ambaye alikuwa akiingia mle chooni. Willy, Willy, Willy! Salimu aliingia chumbani kwa kasi sana akiita. Nini Salimu, kulikoni? Niliuliza nikimshangaa Salimu alikuwa akihema. Kuna mambo makubwa sana aisee, Salimu aliongea akitetemeka. Hebu tulia na unieleze kila kitu. Nilimtuliza Salimu, alikuwa bado anatetemeka. Nikiwa chooni nimesikia mipango ya hatari sana kutoka kwa Jitu na watu wake, Salimu aliongea huku akiwa bado anahema kwa hofu. Unasemaje Salimu? Hebu tulia, punguza hofu na kisha nieleze kwa tuo kila kitu, nilimtuliza Salimu. Wakati huo wenzangu nao wakawa wamesogea na wamemzunguka Salimu tayari kwa kuipata habari ile ambayo ilionekana kuwa nyeti sana. Nilikuwa chooni, ghafla Jitu na wenzake wakaingia. Hawakujua kama kulikuwa na mtu mle ndani, hivyo wakaanza kuongea kwa kujimwaga. Kwanza kabisa walisema kwamba wamekuuza kwa sababu wewe unafikiri kwamba yeye atakwenda kuvamia ofisi ya jenerali, wakati yeye hafanyi hivyo, kwani ana akili sana, Salimu aliongea. Maneno ya Salimu yaliniingia moyoni. Akili yangu ikafunguka na kukubali kwamba ni kweli nilikuwa nimeuzwa. Yaani Jitu alikuwa amenipotezea muda wangu kwa kuchunguza sehemu ambayo haikuwa katika ratiba zake. Nilighadhabika.
Basi yeye anasema safari hii wanataka kuingiza katika mtego wa mauaji. Yaani Jitu anasema kwamba anakwenda kumuua mtu pale hospitali, alafu kesi atakupakazia wewe. Salimu aliongea. Eh? Atanipakaziaje? Kuna picha yako ambayo anayo, amesema akishamuua mgonjwa pale hospitali basi ataiacha picha hiyo kwa huyo maiti. Basi hapo msala utakuwa kwako. Salimu alijibu. Duh. Nisha pumzi ya uchovu wa fikra. Ni kweli picha yangu ilikuwa imetoweka pale chumbani, na tangu nimeingia mle chumbani nimekuwa nikiitafuta pasina mafanikio. Kweli huyu mtu alikuwa amedhamiria. Sasa nitakuwa kupambana naye kikubwa, maana mara ya kwanza nilikuwa namlealea. Amesema mauaji hayo atayafanya saa ngapi? Niliuliza. Amesema saa 2 za usiku, Salimu alijibu. Basi nashukuru sana Salimu kwa taarifa yako. Yaani taarifa yako hii imekuwa ni muhimu sana kwangu. Sasa kuanzia sasa kila kitu niachieni mimi. Ninyi tulieni tu. Yaani jifanyeni kama hakuna chochote ambacho mnakijua. Halafu endeleeni kufanya doria katika ofisi ya jenerali, kwani mkiacha tu atajua kwamba tumekwisha fahamu mpango wake. Niliwaambia wenzangu. Sawa Wili, wenzangu walijibu. Sasa mimi natoka, nitarudi ndani ya muda mfupi. Niliwaga wenzangu. Sawa, lakini kuwa makini, Abubakari alijibu. Usijali, siku zote niko makini. Nilijibu nikatoka. Majira saa 2 za usiku hali ilikuwa tulivu katika hospitali ya jeshi. Ndani ya hospitali wauguzi walionekana kuendelea na shughuli zao. Kwa upande wa nje hali ilikuwa ni tulivu kabisa. Ghafla katika upande mmoja wa nje ya uzio wa hospitali ile ambako kulikuwa na mlinzi mmoja, alivamia mtu mmoja ambaye alikuwa amevalia mavazi meusi. Uso wake ulikuwa umeziba na barakoa. Kwanza kabisa mtu yule alipiga teke bunduki ambayo ilikuwa mikononi mwa mlinzi yule. Bunduki ilimpokonyoka na kwenda kudondoka kando. Baada hapo mlinzi yule alipigwa teke jingine usoni ambalo lilimpeleka chini. Alipojaribu kusimama alitulizwa na ngumi nzito ya usoni. Baada hapo akapigwa pigo maalum ambalo lilimfanya apoteze fahamu. Shambulio hilo lilikuwa limefanyika kimya kimya pasina walinzi wengine kushtuka. Mtu huyo alionekana kuwa ni mtaalamu sana wa mapambano. Pasi kupoteza muda aliuparamia ukuta na kisha akajirusha na kutua ndani ya uzio wa hospitali ile. Huku akutana na mlinzi mwingine. Huyu wala hata hakumpa tabu, alimpa pigo moja tu la kiufundi ambalo ilimkalisha na kumpotezea fahamu. Mtu yule sasa akajipanga kusonga ndani ya hospitali ile. Moyoni akajipima moyo wa kujipongeza kwamba mission yake ilikuwa imeanza kwa mafanikio makubwa. Kufanikiwa kuingia ndani ya uzio ule wa hospitali kwake ilikuwa ni ushindi mkubwa sana. Kwa mwendo wa tahadhari wa kunyata alianza kutembea kuelekea ndani ya hospitali. Bahati nzuri ilikuwa upande wake, kwani upande ambao alikuwa akiutumia ulikuwa na mwanga hafifu ambao ulimfanya asiweze kuonekana kwa urahisi. Pia mavazi meusi pamoja na barakoa nyeusi vilimzidishia usalama. Mwendo wa sekunde kadhaa ukawa umemfikisha katika jengo lile la hospitali. Bastola sasa ilikuwa mikononi. Akasogea mpaka dirishani na kuchungulia ndani. Macho yake hayakumwona mtu yeyote. Hii ilimzidishia furaha. Akaamini kwamba anakwenda kuikamilisha kazi yake kwa haraka sana pasi na pingamizi. Akanyata mpaka katika mlango mkubwa. Akajaribu kitasa ambapo kilifunguka pasi kipingamizi. Akausukuma mlango na kuingia ndani kwa hadhari. Alitokea kwenye korido ambayo ilikuwa imepambwa na milango kadhaa ya mawodi. Hakukuwa na mtu yeyote katika korido lile. Ilionyesha aidha watu wako bize mawodini au maofisini. Akajaribu kufungua mlango wa wodi la kwanza kwa kuzungusha kitasa na kuusukuma. Mlango ukamgomea kujulisha kwamba ulikuwa umefungwa. Akaachana nao na kwenda mlango wa wodi la pili. Nao ulikuwa ni kama ule wa wodi la kwanza. Jitu hakuwa na nafasi ya kujiuliza ni kwa nini mawodi yafungwe. Kilichokuwa kimemtamalaki na kikimwendesha katika fikra zake kwa wakati ule ni dhamira ya kuua. Shetani alikuwa amekwisha kaa ndani ya moyo wake na kaa anamchochea afanye jitihada ya kuyatekeleza mauaji ambayo alikuwa ameyapanga. Akaenda katika mlango wa wodi ya tatu kujaribu, huku akakubali kufunguka kwa mwendo wa hadhari, huku bastola yake akiwa ameitanguliza mbele. Aliingia ndani ya wodi ile. Kwa bahati nzuri mle ndani hamkuwa na muuguzi yeyote. Wodi ile ilikuwa na vitanda vinne ambapo katika kila kitanda alikuwa amelala mgonjwa ambaye alikuwa amefunikwa shuka jeupe. Jitu alitabasamu. Alisogelea mpaka katika kitanda ambacho kilikuwa kikimkabili mbele yake. Bastola yake yenye kiwambo cha kuzuia sauti ilimwelekea mgonjwa ambaye alikuwa amelala juu ya kitanda kile. Willy, sasa leo ndio mwisho wako. Yaani leo ndio hatima yako.
Jaribu na safari kuruka kizingiti hiki kama wewe ni mwamba. Safari hii lazima uende maji. Jitu aliongea kwa sauti ya chini. Kidole cha Jitu kikavuta trigger, risasi ikakita katika mwili uliokuwa juu ya kitanda. Akavuta tena trigger mara mbili. Risasi nyingine mbili zikafyatuka na kuzama kwenye mwili ule. Baada ya hapo aliangusha picha yangu sakafuni pembeni ya kitanda. Aliachia tabasamu pana la ushindi. Poor Willy, you are so foolish. Yaani Willy wewe ni mjinga sana, Jitu aliongea. Akageuka ghafla tayari kwa kuanza safari ya kutoka katika wodi ile, kwani kazi yake ilikuwa imekwisha kamilika. Jitu alitamani kuzimia pindi alipogeuka na kujikuta akitizamana na mtutu wa bastola. Mbele yake nilikuwa nimetulia tuli nikitabasamu. Akiwa bado anaendelea kushangaa, akaona mlango ukifunguliwa na kisha Meja Jenerali Sesi akiwa na maafisa jeshi wengine kama sita wenye silaha wakiingia ndani. Jitu akachoka kabisa. Akaona mwisho wake ulikuwa umefika. Alishangaa ilitokeaje ile wakati mipango yake alikuwa ameipanga vyema kabisa. Sasa ndipo akaanza kuniogopa na kuamua kunipa umakini, maana mara ya kwanza alikuwa akinichukulia kama boya fulani hivi. We ni mchawi. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Jitu alifoka huku naye akiwa ananionyeshia bastola. Hebu acha ngonjera zako, weka silaha yako chini na kisha jisalimishe. Kirahisi hivyo, labda kama mimi sio Jitu. Jitu aliongea, lakini mimi nilikuwa makini naye. Akataka kushambulia, lakini kwa spidi ya umeme nikauwai mkono wenye bastola kwa pigo la karate. Bastola ikapaa na kudondokea kando. Baadaye nikamzibua makonde mawili ya uso na kisha nikamshindilia teke nzito la tumbo. Ilikuwa ni ngumu kwa Jitu kuhimili uzani wa teke lile. Alijikuta amerushwa na kwenda kutua katika mikono ya maafisa wale wenye silaha huku akipiga kelele za maumivu. Wanajeshi wale walimkamata na kumfunga pingu mikono yake. Baada ya hapo nilikwenda mpaka mbele ya Meja Jenerali Sesi na kupiga saluti. Majibu ya maswali yote huyu ndiye anayo. Nimekwisha kamilisha kazi yangu. Sasa waweza kunitenda utakavyo. Niliongea huku nikimkabidhi silaha ambayo nilikuwa nayo mkononi mwangu. Meja Jenerali Sesi alikosa hata cha kuongea. Alinitizama usoni na kushindwa kunimaliza. Kwa mbali niliona kama machozi yakimlengalenga. Naona alikuwa amekumbuka mbali katika sakata lile. Baada ya hapo nikaenda kwa afisa mmoja nikamwomba pingu. Afisa yule akanipa pasi kusita na sababu alijua kwamba sote tuko katika misheni moja. Nikajifunga pingu mikononi mbele ya Sesi. Sasa naomba nichukue na kunipeleka kunakostahili kama ambavyo ilikuwa kiu yako hapo awali. Niliongea. Maneno yale yalipenya mpaka ndani ya moyo wa Sesi. Sasa alishindwa kujizuia na kujikuta machozi yakimporomoka. Hebu mfungueni pingu hizo, Sesi aliamuru. Askari yule aliyekuwa amenipa pingu akawa anakuja kwa lengo la kunifungua kama ambavyo alikuwa ameamuriwa na mkuu wake. Hebu simama hapo hapo na usinikaribie. Mkitaka kuona machafuko ambayo hamjawahi kuyashuhudia, basi nikaribie. Meja Jenerali Sesi, mimi na wewe have unfinished business. Yaani mimi na wewe hatujamaliza biashara yetu. Nilikwisha kwambia toka awali, lakini hukutaka kunisikia. Ulifikia hata hatua ya kuniua. Sasa huruma gani ambayo unataka kunionyesha sasa hivi kama si unafiki tu? Nipeleke jela, sehemu ambayo ni stahiki yangu. Nilifoka. Na baada ya hapo nikaanza kuongoza njia mwenyewe ya kutoka mle wodini huku pingu zikiwa mkononi. Wanajeshi wale walishindwa cha kunifanya, walikuwa wanasubiri oda kutoka kwa mkuu wao. Jenerali Sesi akawaambia waniache, akiwa na maana iwe kama vile ambavyo mimi nilikuwa nimetamka. Jitu alikusanya kutoka pale chini na kuanza kupelekwa mzobe mzobe. Njia nzima alikuwa akipiga kelele akitaka aachiwe. Alikuwa akitukana na kutishia kwamba atafanya jambo baya sana maafisa wote wale ambao walikuwa wamembeba, kwa sababu familia yake ina uwezo mkubwa kiuchumi na inaheshimika sana kijeshi. Hakuna aliyemsikiliza na badala yake safari ya kuelekea Sero ikapamba moto. Jitu akawa ameingia cha kike. Je, itakuwaje katika sehemu ya tatu? Maana kizungumkuti mimi nakiona kwa kweli. Sielewi itakuwaje hatima ya Willy na Sesi pamoja na Jitu. Je, Sesi atajitetea vipi kwa Willy? Na je, Willy atamuelewa Sesi? Maana ana kisasi naye ameshasema I have unfinished business, yaani biashara yangu mimi na wewe haijaisha, yaani haijaisha mpaka iishe. Sijui itakuwaje jamani. Tukutane katika sehemu ya tatu tujue Nini kitakachojiri. Mimi naitwa Trishi, asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi.